Labda ni Jumapili, kuna kitu Mungu ametenda. Kuna kitu Mungu ametenda. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushindi unakamilika tunaposhuhudia. Kwa njoo mbele tu hapa nilipo, njoo hapa pembeni, mkono wangu wa kushoto hapo, alafu utapata neema ya kueleza jambo gani Mungu amekutendea ili tumrudishie utukufu kwa pamoja. Wakati huo basi endelea kuomba. Wakati huo wale wa shuhuda, una kitu Mungu amekutendea, usione aibu. Hata kama ulishuhudia, ni vizuri ukaja kueleza tena vizuri. Siku ile ulishuhudia ulikuwa unafunguliwa na labda bado ulikuwa unaombewa, lakini leo unaweza ukaeleza vizuri kwa utulivu ni kitu gani Mungu amekutendea. Naomba wale wahudumu tusaidiane. Mkono wangu nimesema wa kushoto, kama una shuhuda, una jambo Mungu amekutendea, basi usogee hapa niliposimama huu wakati ili upate nafasi ya kusema ni jambo gani Mungu amekutendea. Na naomba tuendelee kuomba sasa, tusianze kukodoa kodoa macho na kushangaa huku na kule. Tuombe wakati wale washuhuda basi wanakuja hapa. Tusogee hapa, hapa nilipo hapa pembeni. Endelea kuomba, usiache kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, omba neema ya Mungu. Mwambie Mungu akupe neema yake hata jioni ya leo. Naomba wale wahudumu basi, tulikuwa na watu wanashuhudia siku ile, tupate shuhuda mbili tatu. Wahudumu naona mmekaa, ndugu zangu ni katika Bwana. Naomba tuifanye kazi kwa pamoja. Kuna watu walishuhudia siku ile na tunatamani tusikize shuhuda sasa vizuri kwa utulivu leo kabla tujaanza kuhudumiwa. Naona huyu dada amepita peke yake. Naomba wahudumu tusaidiane basi, waje na wale wengine pia. Tukisikiza shuhuda mbili tatu ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale wa media tupate ishara kama tuko sawa ili tuanze shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba na wale wanaohusika na huduma ya watoto pia tuwatulize watoto wetu, ikiwezekana watengewe eneo maalum ambalo watakaa, watakuwa na utulivu ili pia na wao wahudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Na leo pia Bwana Yesu asifiwe. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Haleluya. Kwa jina naitwa Yasinta Masolo, anatokea Kisesa.
Jambo gani Mungu amekutendea?
Nina Mshukuru Mungu wa mahali hapa. Ilikuwa siku ya Jumanne nilikuja ibadani. Siku hiyo nilikuja mwili hauna nguvu kabisa, yani nilikuja najivutavuta. Mwanangu huyu hapa niliyemshika mkono alikuwa amevimba sikio likiwa linatoa usaha na kichwani. Yaani nimehangaika naye tangia ile wiki ya mahubiri. Mtoto alikuwa analia tu usiku, mama kichwa kinaniuma, sikio. Lakini namshukuru Mungu, baada ya Jumanne, baada ya kukanyaga mahali hapa, baba alitabiri akasema kwamba ninamuona mtu kama vile kitu kama saa unamtoka. Huo usaa sijajua huo ni sehemu gani, lakini naona mtu. Halafu akatamka tamko jingine akisema kwamba ninamuona mtu kama vile anatamani tamani kula kama vile pemba na roho ya kula pemba udongo. Unaona, hasa katika kutamka vile baba nilijisikia vibaya sana, nikasikia kama kuna kitu kinanisukuma. Baadaye nikawa nimedondoka, sikujua kilichoendelea, ila nashukuru
Ukawa umedondoka.
nimedondoka. Baada ya kudondoka, muda wa kwenda kwenye mafuta, nafikiri baba nilipofika kuna kitu ndani ya tumbo lako, akawa ameniombea.
Ndio.
Namshukuru Mungu, mwanangu amepona na sikio hilo hapa na limepona na tena.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu anayetenda mahali hapa. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu anayetenda. Kwa unabii uliotoka kuhusu Pemba ulikuwa na kuhusu.
Ulikuwa unanihusu, maana nakula sana pemba nne ya thamani hata kimia nalala nazo.
Unakula Pemba.
Yaani kila dakika tu moyo unakuwa unapepesuka kula pemba.
Hey, hey.
Na
Na nabii ulikuwa umemwambia au kuna mtendakazi ulimwambia kwamba unakulaga Pemba?
kuna mtendakazi niliyemwambia akanishauri, na nilikuwa ninaziuza kipindi cha nyuma, nimwambia Pastor Frank, ndo akaniambia kwamba kwanza baba hapendi kabisa, maana udongo ni chakula cha nyoka, unatakiwa ubadilishe biashara.
Ulikuwa unaziuza. Ndio. Ndio.
Na mimi nikamwambia kwa sasa nilikuwa siko vizuri kimtaji, lakini nitajitahidi nibadilishe. Baada ya kuacha kuziuza, sasa leo kila siku niliacha.
Na uliacha kuziuza. Shangilie Bwana Yesu. Kwa hauuzi kabisa sasa hivi.
Sasa hivi siuzi kabisa, yani tangia mwezi wa kwanza mpaka sasa hizi mwezi wa tano ni kama na miezi mitano, lakini ile roho tu na sababu nilikuwa naziuza na mimi nakula sana. Kwa hiyo ile roho ilikuwa bado inanyemelea, bado nilikuwa nikijaribu kuingia kwenye maombi, najaribu kuomba sana. Nikiomba muda mrefu nasikia ile kiu imekata. Nikikaa tena kidogo najisikia tena kama vile kiu ambayo nasema kwa jina la Yesu, wewe pepo toka na uniachie. Nikawa hivyo hivyo baadaye mpaka sasa hivi sili pemba.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Na mtoto, ushuhuda wa mtoto alikuwa anasumbuliwa, unasema na sikio.
Mtoto alikuwa anasumbua masikio, na hili sikio lilianza baada ya wiki ya mkutano pale Ndama. Ilikuwa siku ya Jumatano. Na kuja kuamka asubuhi nikakuta tu mtoto kavimba sikio kama vile viupele maji vile vilianzia vile. Sasa nikamwangalia nikasema kwa damu ya Yesu, nikachukua mchanga wa kinabii niko nao ndani, nikauloweka. Baada ya kuuloweka nikamoshea kwenye hiki kidonda, nikasema kwa damu ya Yesu ninakusafisha kwa haya maji. Haya maji si maji bali ni damu ya Yesu. Na imani unaenda kupona sasa hivi, unapona mwanangu.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa imani kubwa. Ndio, jambo gani likatokea?
Baada ya Jumatano, Alhamisi mtoto akaamka, yani hali imezidi kabisa, ndio inatoa usaha tu mpaka unanuka usaha. Nikasema hapana, sikuweza hata kuhudhuria kwenye mkutano. Ijumaa sikuhudhuria, Jumamosi sikuhudhuria. Yeah, lakini namshukuru Mungu baada tu ya kusema hapana, ngoja tu niende kwa baba hili baada ya Jumanne, maana hii kitu sasa mimi naona kama vile inaelekea kwenda kushindwa. Baada ya kukanyaga tu hapa Jumanne na baada ya kuombewa na baba, mtoto wangu kuja kurudi jioni nikakuta kidonda kimepasuka, usaha umetoka wote, na
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu anayetenda mahali hapa. Ongeza makofi kwa Yesu. Kwa hiyo mtoto yuko vizuri kabisa.
Mtoto yuko vizuri kabisa, na saizi tu hapa naona kuna makovu ya vidonda hivi hapa, vidonda hivi hapa. Hivi hapa vidonda hivi hapa.
Aha.
Sio ilikuwa limevimba sana.
Sijui wa kamera anayeona hayo makovu ya vidonda vizuri, mgeuze vizuri wa kamera naye aone. Amen.
Haya hapa na huku nyuma huku palikuwa panavuja usaha.
Amina. Sasa una jambo gani la kuwashauri wanaokula Pemba? Angalia hiyo kamera mara moja, washauri wale wala Pemba.
Kwa wale wanaokula pemba, napenda kuwashauri waache na waamini madhabahu hii kwamba inaponya. Na Mungu wa mahali hapa ni Mungu asiyeshindwa.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi. Nabii alituambia unapokula pemba unakuwa chini ya laana, kwa sababu aliyelaaniwa akaagizwa kula mavumbi ni nyoka peke yake. Kwa kama una lijoka linaishi ndani yako, lazima ule pemba na unakuwa chini ya muunganiko wa ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie unapokula pemba uko chini ya laana, maana nyoka tu ndio aliyelaaniwa akaambiwa atakula mavumbi. Kwa unapokula pemba unafanana na joka tu. Amina. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Barikiwe sana.
Ya mwingine.
Karibu mwingine. Karibu mwingine kwa ajili ya ushuhuda. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Perpetua Epimaki, ni mzaliwa wa mkoa
Ndio.
na naishi hapa Mwanza, ila niko Mkolani.
Ndio, jambo gani Mungu wa madhabahu hii amekutendea?
Mimi tangu nifike hapa nilianzia kwenye kongamano pale Ndama.
Ndio.
Tangu nimeanza pale kwenye kongamano Ndama, nimemwona Yesu wa mahali hapa.
Haleluya, mshangilie Yesu wa mahali hapa. Ndio.
Na kadri ninavyoendelea kuwa na juhudi za kumsogelea Yesu wa mahali hapa, nafunguliwa mambo mbalimbali.
Haleluya. Mwambie jirani yako kadri unavyokuwa na juhudi za kumsogelea Yesu wa mahali hapa, lazima ufunguliwe. Mwambie na upande mwingine, juhudi, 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 juhudi. Sio uzembe na kuvukavuka leo juhudi, juhudi. Ndio.
Tokea pale tunahangaika na mvua, tunahangaika na nini, nipo tu nasema ndani ya moyo wangu lazima kieleweke.
Amen.
Na kitu ambacho naweza nikasema Mungu ameendelea kunifungua, mimi nilikuja kwa ajili ya tatizo la mtoto wangu ambaye ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini ajabu ambayo Yesu amekuja kunionyesha, badala ya mtoto wangu mimi ndo nimeonekana nina mzigo mzito.
Haleluya, mshangilie Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Kumbuka nabii anatuambia mara nyingi kwamba neema ya kinabii inahusika na familia. Ni muhimu sana ukajua hivyo. Ndio maana sio vizuri ukija unawaacha wengine nyumbani. Kama wako chini yako na wana uwezo wa kuja kwa wewe kuwaambia na kuwaamuru, ni muhimu sana ukawa unawaleta. Bwana Yesu asifiwe. Dada anasema alikuja akijua mwanae ndo ana matatizo, amemleta asaidike, lakini akakuta kumbe mzigo alionao yeye ndio mkubwa zaidi. Ndio.
Tangu ninafanyiwa maombi, hasa hasa akimgusa mwanangu, najikuta mimi naanguka.
Akimwombea mwanao wewe unakuta unaanguka.
Anguka. Lakini ndani ya moyo wangu ninakuwa na imani ya kusema kama ni minyororo niliyofungwa mimi connect na mwanangu, kwa jina la Yesu wa mahali hapa itafunguka tu.
Haleluya. Shangilie Yesu. Ndio.
Nimeendelea kuhudhuria mahali hapa, nimeshiriki ibada ya hapa. Hata siku ambayo mtumishi wa Mungu alisema tuchukue mchanga, jinsi mnavyoona mapepo yanatufunga akili. Mimi niliondoka hapa na imani kabisa kwamba nikifika nyumbani, cha kwanza kabisa nitachukua mchanga, nitauhifadhi kwenye kitu ambacho tunakuja nacho hapa kubebea kitu, kwa sababu nina watoto watatu. Kwa hiyo nikasema ili nisije nikisahau, nikifika tu mchanga naweka kwenye kibegi changu. Fika nyumbani nikasahau mpaka asubuhi nimekuja hapa, niliwahi mapema kufika. Lakini nilipofika hapa mtoto mwenyewe kukumbusha, mama tumesahau mchanga. Mtu alisema leo tuje na mchanga. Nikajipa imani nikasema haikijaribika kitu.
Chukua mchanga wa hapa hapa.
Amen.
Ndio atakao mtumishi. Kwa hiyo nilichukua mfuko hapo nje ya geti mchafu mchafu tu, nikachota mchanga maeneo ya hili geti, nikaweka kama nusu sukari, nikaenda nao kanisani. Wakati mtumishi amesema walioleta mchanga, na mimi nikachukua mchanga wangu, lakini mimi nilikuwa na wazo kwamba atauombea alafu nitarudi nao. Lakini yeye akasema wekeni mchanga hapa, mtakuja kesho kuchukua. Kwa kweli nilisononeka. Nikasema nini hiki tena? Mbona sasa huu mchanga tena nauacha? Lakini ndani ya moyo wangu nikasema hapana. Kitakachotendeka leo ndicho kitakachotendeka na kesho. Kwa hiyo nilivyouacha ule mchanga hapa, kesho yake mtumishi akasema mtakuja mchukue mchanga wenu kwa kuwa mmeuleta, ila tuliandika majina. Alafu ajabu nikakuta tena ule mchanga umemwagika, umebaki tena kidogo. Nikaanza kusema sasa huu kidogo utanitosha? Sasa nikauchukua, kumbe nilivyochukua nikiendelea kupiga hatua mwisho wa siku nikasema ni pepo, hataki ni muujiza. Nikakumbuka nina kitambaa kwenye begi, nikachukua ule mchanga nikahamisha kwenye kitambaa. Nilivyoweka kwenye kitambaa nikaondoka nao. Nilipofika nyumbani nikauhamishia kwenye kikombe. Nilivyohamishia kwenye kikombe nikauweka kwenye meza. Sasa kile kitendo nilikuwa nasema kabla sijalala nitaunyunyizia. Basi nilivyopata ile nguvu nikachukua ule mchanga nikasema sianzi nje kwa sababu wachawi wanaanzaga ndani. Nikaanza kuzunguka nyumba nzima, nikasema leo nitamwaga madirishani, nitamwaga mlangoni na kila kona ya nyumba hii. Nikaanza kutembea, nikatembea, nikawa nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi baada ya hapo leo sasa asubuhi na yake niliumwaga fagia nyumba, sikudeki nyumba, nikasema ndani ya hizi siku tatu Mungu atanitendea, na kama kuna nguvu ya giza iko ndani ya nyumba hii basi kitaonekana tu. Basi leo wakati nafagia chumba cha watoto, ile napitisha tu hivi ufagio, nikakutana na mdudu. Yani kwa jinsi yale madirisha ninavyoyafunga, kwa sababu nikitoka nyumbani nimetoka mazima, yule mdudu kama ni kuingia angecheza maeneo ya sebleni tu hapo, hawezi kufika chumbani, maana kule kumefungwa kila kitu. Lakini ajabu nikakuta mdudu, kwa wale ambao wanajua mavi ya ng'ombe, wale wadudu wanaoviringishaga kama tonge fulani hivi, linaseleleka na seleleka nayo, ndio nikamkuta huyo mdudu yuko uvunguni. Yani nilipitisha tu ufagio hivi, sina habari. Sasa naona ile michanga imetapakaa, ndio nikakutana na huyo mdudu amelala miguu chali, mweusi mkubwa kweli. Picha yake ninayo hapa. Nikasema Yesu madhabahu ya ameonekana ndani ya nyumba, na kama ni giza zilizokuwa zinaleta hali yoyote shwari, na imani kuanzia sasa mambo yatakuwa shwari ya Yesu. Shukuru Mungu sana sana sana. Kitu ambacho nataka ni washukuru mzuri wa ibada za nazifuatilia, lakini nilipata nguvu na neema ya kupata ushauri wa kufika hapa kwa mtumishi wa mahali hapa, baada ya kuona mwanangu ananisumbua. Na huwezi amini kabisa, kwa ile imani na yeye aliyokuwa ananiombea, nimekuwa na nguvu ya kutokudharau na kuanza kuingiza maneno kwamba hao watu sijui nini. Hapana, imani yangu ni kwamba miaka yote nasali kanisani kwangu, sijawahi kupata uponyaji. Ninapokea sakramenti, sijawahi kupata uponyaji.
Amina, mshangilie Mungu kwa ajili ya muujiza mkubwa. Mpigie Bwana makofi Mungu ambaye amefanya kwa ajili yake. Wangapi ambao tulikuja na mchanga pia kama yeye alivyokuwa na imani ya kuchukua mchanga mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Amina. Dada, labda utuambie kuna siku umewahi kumuona huyo mdudu ndani au umewahi kuhisi kitu kiko ndani mpaka ukashawishika kumwaga mchanga?
Hapana. Hapana.
Lakini ule mchanga ndio umeleta nguvu ya kutambua kuwa kuna mdudu ndani.
Hapana.
Mshangilie Mungu kwa ajili ya muujiza, mpigie Bwana makofi.
Hapa ni washauri watu.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Sogea, sogea karibu kidogo. Mnaoweka mbali hapo hapo, hapa, hapa, hapo, hapo. Ehe. Sasa unaweza ukaongea. Na kwa nini spika zenu ni kama zina mashambulizi makali? Na nini Mnaoshuhudia msogea hapa. Jessica yuko wapi? Nimemwagiza Jessica ashuhudie mafuta yalifanya nini. Sogeni, sogeni hapa mnaoshuhudia. Yuko wapi Jessica Bakamani? Yuko wapi? Kisha mwe mnashuhudia, msio mnamwambia tu taarifa nzuri nabii. Unapotendewa kitu na Mungu waambie watu, adha utakuwa unaomba ujibiwi. Siri mojawapo ya upako kuendelea kufanya kazi ni roho ya ushuhuda. Wakati Daudi anataka amwangushe Goliath, aliwashuhudia watu jinsi ambavyo Mungu alimshindia katika dubu na simba. Usije ukadharau chochote ambacho upako unakifanya. Wengi wenu hamshuhudii, ndio maana mtaendelea kuomba Mungu asifanye. Mungu ana tabia ya kufanya kwa watu wanaoshuhudia. Kwa hatupotezi muda, tunaposema habari za matendo makuu ya Mungu, wewe uzisemi, Mungu ni mwenye wivu, atafunga ile neema ya kutendewa. Naomba wanaume wakae mbele, mwapange wanaume vizuri. Kila mwanaume akae mbele. Sawa? Umesikia Lucas, simama mwapange wanaume mbele. Geti hilo mnaweza mkarudisha nusu tu, lisogee kidogo. Kidogo lisogee. Fanyeni hayo maarifa. Haya, tuendelee na shuhuda kwa ufupi. Yeye unawashauri nini watu?
Nachowashauri, kwanza tuwe na moyo wa imani, alafu tusiwe na tabia ya mazoea.
Aha. Moyo wa imani. Tusiwe na tabia mazoea. Safi kabisa. Weka makofi juu ya hekima hiyo. Haleluya.
Na jambo lingine, mtumishi wa Mungu anaposema leta kitu fulani, usifanye moyo mgumu.
Ndio. Sawa.
Fanya moyo wako kuwa mwepesi, kwa sababu ukumbuke yeye ana maono makubwa kuliko wewe.
Amina. Sawa.
Ndio maana umekuja hapa kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo
Weka makofi, weka makofi. Tena weka makofi.
tujaribu kuwa wasikivu na watu ambao tunapenda kutii sauti ya mtumishi wa Mungu, maana moja kwa moja tutakuwa tunamtii Mungu mwenyewe.
Amina. Ndio mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina anaitwa Neema Yohana Marko.
Mungu amekutendea nini?
Mimi Mungu amenitendea kwa upande wa nilikuwa nasumbuliwa na mikono kuwasha, alafu nilikuwa
Ilikuwa inawasha kwa ajili ya nini?
mimi mara nyingi sana nimezoea hata toka nikiwa nyumbani mikono yangu ikiwasha, hasa mkono wa kushoto ukiwasha, najua leo nitakuwa na pesa. Lakini sasa huu mkono umeanza kuwa unanisumbua, unakuwa unawasha na huu wa kulia. Baada hapo nikahudhuria ibada ile ya Jumapili iliyopita.
Ukiwasha unapata fedha. Ona shetani alivyo mwongo. Aha.
Baada ya hapo nilipohudhuria
Maana yake fedha zako wewe ulikuwa unazipata kwa kuwavutia wengine. Wote ambao huwa wanakuwa na machale ya namna hiyo ni kwa sababu wanavuta utajiri wacho. Hiyo ni siri ulimwengu wa roho. Sema amina. Simeona kuna mganga anafanya upumbavu huko hewani. Kweli tuna nguvu. Yaani wanahangaika kwa ajili yetu, wanahangaika sana. Wanahangaika sana. Nini imetokea?
baada hapo nilipohudhuria ibada, babu ukatoa unabii ukasema kuna mtu anasumbuliwa na mikono inawasha, na hiyo mikono ikiwa inawasha kuna mtu anatumia utajiri wake. Ulivyoniombea kuanzia hapo sijaiona tena hiyo hali. Kingine nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kunitolea hapo unabii kwamba kuna jini ambao nimezaa nalo ndio ambao inafanya mimi nikipata mtu wa kuishi naye naachika. Lakini sasa hivi nilikuwa naishi na mume wangu, tulikuwa tumefarakana, hata tatizo lenyewe nilikuwa silijui. Lakini nashukuru Mungu kuanzia siku ya Jumanne ameanza kunitafuta mwenyewe na mpaka sasa ananitafuta mwenyewe. Na pia sikutegemea kama atakuwa ananitafuta, lakini
Haleluya. Atakutafuta mpaka kupate.
amina.
Nenda zako sasa, aje mwingine. Haya.
Haleluya.
Aha.
Kwa jina naitwa Maria Musa.
Ndio Mariamu Musa.
Mimi leo kuna mjuza imenitokea nyumbani.
Muujiza umekutokea nyumbani.
Ndio. Baba alikuwa amefungwa.
Sawa.
Wakamtolea dhamana. Sasa akamwambia peleke 100,000, ilikuwa ni leo.
Ndio.
Sasa 100,000 ameipeleka, wameikataa, wakamwambia alete 140,000. Sasa 140,000 alikuwa hana. Maana toka jana mimi nilikuwa nimefunga. Akamwambia baba, kama unaniamini twende tukapiga maombi. Maana nakuaga vita ndani, nikamwambia kuomba ananibishia. Sasa tumeingia ndani tumeomba, tumeweza kuomba tukatoka nje. Kuna mtu akapita akamwita, Bwana Simba, na shida na wewe njoo. Kumbe alikuwa anamtia hela. Namshukuru Mungu.
Mungu amejibu.
Amen.
You are blessed. Aje mwingine. Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu wa mahali hapa, kitendo anachonitendea. Mimi toka ile wiki nilikuwa nasumbuliwa, lakini ile siku ya Jumapili baba alivyotamka kwamba anaona mtu amefungwa kifua na kiuno, basi nikatoka mbele pale nilipoombewa. Hiyo hali ilikuwa inanisumbua hata nikitoka, yani nikiwa nje ya mji wangu najikuta niko mzima, lakini nikiingia tu ndani chumbani kwangu pale, kiuno kuanzia hapa hivi kushuka chini nakosewa nguvu, yani kama nataka kuparalyze, nashindwa kusimama wala kukaa kwenye kiti vizuri. Sasa hiyo hali ilinisumbua, lakini toka Jumapili nimeombewa, sisikii tena hata nikiwa ndani.
Amen. Hakikisha mnaandaa kinanda. Najua kinanda mmekiacha kule, tumieni cha zamani. Fanya hayo maarifa unaohusika na kinanda, usikae kwenye kompyuta.
Alafu kuna ushuhuda wa pili.
Aha.
Kuna kipindi baba aliona kwamba mtu akikaa anakaa kama anakalia kitu cha chuma, alafu kuna alama wachawi wamemwekea sehemu za siri.
Ndio. Sawa sawa.
Basi nilijitokeza mbele, baba akaniombea. Nilikuwa na alama sehemu ya siri, yani kama mtu kama alia, yani alama kama ya zeruzeru, mtu ambaye anataka kubabuka ngozi na nywele ziliotea pale. Basi nilivyotoka mbele nikaombewa, hiyo alama imefutika na nywele hiyo sizioni tena.
Asante Yesu. Weka makofi kwa miujiza ya ajabu hiyo. Asante Yesu.
Asante, nashukuru Mungu.
Haya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina naitwa Jessica Bakamanya.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mafuta ambayo tumepakwa juzi.
Ndio.
Nilikuwa na mashtaka sehemu, kuna mtumishi, nilikuwa nimeshtakiwa kwa mtumishi mmoja.
Ndio.
Akawa ameniita. Baada ya kuniita nikasema Mungu wangu, hivi nafanyaje? Nikawa nimechukua ile mafuta nikajipaka mwili mzima. Sikupaka lotion wala nini, nilitumia tu yale mafuta.
Ona imani hiyo sasa, ndio nataka usikilize hicho kitu, imani ya ajabu.
Nikakumbuka baba alitupa agizo kwamba tutakapotumia ile mafuta tutamke maneno, utakapotamka Mungu ataenda kufanya.
Aha. Ndio. Ndio.
Na kweli nikachukua ile mafuta nikasema kama baba yangu alivyosema, tukiutanguliza ufalme wa Mungu, chochote nitakachokiomba Mungu ataenda kukifanya.
Amen.
Nikasema
Imetosha geti, imetosha ama inawasumbua lisiwa nani? Haya, mkae, mkae.
ninapotosha fikra za huyu mtumishi, natia wazimu uganga wake, nitakapofika akae kimya.
Ndio. Aha. Jesus.
Kweli nikafika, sio kawaida yake. Yule baba ni mkali na alikuwa hataki mimi nisaidike.
Ndio.
Lakini baada ya kufika alinipokea vizuri, tukapiga story, akawa ananipa story 1 2 3. Na nilikuwa yani ile kibinadamu nikasema leo naenda kutukanwa leo hivi na hivi, kila kitu kinaharibika. Lakini alikuwa wa kwanza akaniambia, yaani huyu mtu aliyekuja kushtaki amekushtaki hivi na hivi na hivi, ila kuanzia sasa hivi yani usiwe naye karibu, achana naye, na mimi nataka ufanikiwe na nitahakikisha unafanikiwa.
Shabiria bara. Hallelujah. Weka makofi. Beria. Amen. Nyanyua mkono wako juu. Roho ya unabii inasema hivi kwamba kutakuwa na hali, lakini Mungu anasema kutakuwa na kuvunjika kwao, kutakuwa na kwao. Naomba waombaji waliopo ndani waje. So kama anyone can call them. Amen. Wait. Mabre dafuze kaabre aladush kerabararusha. Kuria matapayanoza. Lebia mada painaza haskush kirea. Livoz.
Wakati tunaendelea, kuna mzazi amenichokoza kidogo, nimewaza nikasema okay, nitamke mabaya juu yao. Bwana akasema no, you just quit. Wakati Bwana ametembelea, kulikuwa na neema kubwa sana. Unajua, ninafanya huduma kwa upendo mwingi sana na huwa natamani kila mtu apate ambacho Mungu ananipea. So nilikuwa nimewaita baadhi ya watu nyumbani, but nafikiri mtoto amefanya kidogo sio vizuri, kwa sababu mzazi alimzuia kuja na akawa naamini kwamba hakuna tunachoifanya kilicho sahihi, lakini alikuwa amemdokeza mwenzake. Wakati Bwana ananiambia hukumu inakuja juu ya nyumba hii, waonye, kwa sababu nilikuwepo siku hiyo. Yaani Yesu mwenyewe alikuwepo siku hiyo. So huyu mzazi aliyesema bra bra bra, nabii unafanya upumbavu na watoto wangu, Bwana anambia wo, mwambie, muonye. So itabidi Walawi wamtafute aje kutubu mapema, kwa sababu Yesu amekasirika. Something unusual is going to happen. Na ni vizuri nyinyi ambao mnakuwa na wazazi ambao hawajaokoka kuwaelimisha kwa hekima na kwa adabu ya kwamba nafasi ya Mungu haichezewi. Otherwise na nyie mnapigwa pamoja na wazazi wenu. Siku ile Bwana alikuwepo. So unajua mkono wa Bwana ulikuwepo siku hiyo. It was so powerful in my house. Kwenye nyumba yangu kulikuwa na nguvu za ajabu mno. Bali mzazi analeta mashtaka. I don't want long accusations ambazo zinagusa Yesu. Yaani sitaki mashtaka yoyote ambayo yanamgusa Yesu. So ukimgusa Yesu wangu nitakuonyesha jinsi Yesu alivyo. If nina labor na nafanya kwa upendo. Imagine maybe watu wengi hawajui familia zao zimeshikwa na nguvu za Mungu. Kama asingekuwa Mungu, wangekuwa wapi watu wao? Mwe mnamheshimu Mungu anayewatunza. Kwa mkono wa nabii watu walihifadhiwa. Mheshimu kuhifadhiwa ambako huduma zingine wachungaji wengine wafanye. Wanakuja tu kunywa chai kwenu. Mimi sijawahi kunywa chai kwenu, otherwise nawaita tu ili muendelee kuwa connected na upako utakaowafikisha hatua fulani ya maisha. Tuna leba na nyie mnajua kabisa nabii anafanya kazi kubwa. So mtu anayelitukana jina la Yesu na kuleta long accusations ambazo zina spread kwenu, zinaonyesha tuna picha nyingine ambayo haipo. Oh, Mungu atalishughulikia. So roho ya unabii ilikuwa inakuja sasa hivi. Nimesikia roho ya unabii inakuja kwamba achilia majibu ya watu na kwamba majibu ya watu yanazuiwa. Niseme hivi, kabla sijaanza kufanya maombi, nitamke ujumbe mfupi kwa sababu Mungu anatamani ujue nimetumwa kwa ajili ya familia. Na wengi hawajui ninachokisema. Familia, naongelea kuhusu familia. Nimetumwa kwa ajili ya familia. So nitaongea haraka haraka mapema sana uweze kuelewa huu ni ujumbe wa kinabii katika tarehe 5 hii mwezi wa 5. Nitaongea mapema. So unaweza ukanisaidia kushusha mikono ili tukatishe alafu tuanze kufanya. Waliosimama tayari ni watendaji, mkae. Okay? Utakapoona bra bra ndio utasimama. But this time you can sit down, open your notebook. Kwa ufupi sana, fungua notebook yako kwa ufupi kidogo tu, kidogo kidogo, kuna maarifa nataka uyapate. Ila wa kiume mnisaidie mkae mbele. Mkae mbele. Kuna viti vya pili hapo viko wazi. Wa kiume hasa wale watendaji, ili ninapoanza operation tunaenda haraka. Okay. Maadui saba wa familia. Wa kwanza ni mama wa pili au mke wa pili. Mama wa kambo is known as mama wa kambo. Neema ya Mungu inajikita kwanza kwenye familia, kwa sababu kabla ya kanisa linaanza familia. Ndio unaona unit ya jamii yoyote, unit ya taifa, unit ya kimataifa, unit ya ulimwengu wote inaanza, okay, na familia. Sema amina. Ndipo ambapo hesabu zinakataa. Kwenye familia hakuna hesabu inayokubali, kwa sababu kwenye mambo ya hesabu ukienda shuleni 1 ongeza 1 ni ngapi? Ni 2. Lakini ukienda kwenye familia 1 ongeza 1 ni 1. Sikiliza. Kwa yule anayeingia mtu wa pili anakuwa adui wa familia. Bwana alikuwa ananisemesha mambo ya ajabu kidogo, kwamba watu wengi wanaumia kwa ajili ya mke wa pili. Mke wa pili, mke wa pili. Herodia wakati anaonywa na Yohana Mbatizaji kwamba asiishi na Herode, kuna mwanamke mmoja ukisoma katika Mathayo 14 Mathayo 14 mstari wa kwanza mpaka wa 12 anaonyesha jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, lakini pia mume aliingia ufisadi wa kuanza kulaghai watu atake kumuua nabii kwa sababu ya mke wa pili. Yohana alipoingia kwa Herode akawaonya watu ya kwamba huyu ni mke wa kaka yake. Herode amemtamani, amechukua mke wa kaka yake Herodia, anataka aishi na wake wengi. Akasema sio sawa mbele za Mungu. Kwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinatokea vya ajabu sana. Aha. Mtajitahidi vyombo, maana leo nimetoka niko simba kabisa. Sio 90%, 100%. Ni simba, simba kabisa. Leo ni simba. Haya, jitahidi ndugu yangu. So anasema hivi, Yohana aliweza kumshauri akasema huyu ni mke wa pili. Tatizo la kwanza la familia nyingi ambazo lipo, wake wa pili wanaleta uchawi. Unaona Solomoni mkubwa ana mkono umefanyaje? Umekatika. Wangapi wanamfahamu yule mwimbaji? Baba yake alipofiwa na mke wake akaoa mke mwingine. Sio lazima mama awe, umenielewa, hai. Lakini mke wa pili hata akikuta mama yenu amefariki hana huruma. Wachache wanaletwa na Mungu, wengi wanaletwa na uchawi kwenye familia. Wake wa pili, nisikilize. Matatizo, wengine wameshindwa kusoma kwa sababu baba alioa mke wa pili. Wengine wameshindwa kupata haki zao za mashamba, haki zao za kuishi sawa sawa kwa sababu ya mke wa pili. Mungu alikuwa ananifunulia siri hizi, sijawahi ziona. Ameniketisha muda mrefu sana. Leo nikiwa ninapata mafunuo haya nikasema my God. That's why alikuwa ananiita kwamba iite siku ya kuwarudisha waume za watu. Nikawa nafikiri ni utani. Imekuja inazunguka tangu Jumatatu mpaka leo. Waume za watu lazima warudi, waume za watu lazima warudi. Leo akakaa na mimi akanambia sio waume za watu tu, mnaelekea operation ya familia. Na wengi wamelogwa, hata mke wa pili hayuko na baba, lakini somewhere mahali popote anapokuwepo mke wa pili anafanya uchawi kinyume na watoto wa mke wa kwanza au ile familia ya kwanza. You have to know. Ile unajua au hujui, yani maarifa sasa ili usiangamize. Sema amina. Sema nitampiga leo mama wa kambo. Sema nitamtandika na uchawi wake, nitaharibu madhabahu yake, nitafunua uchi wa uchawi wake, nitaharibu enzi yake, nitaharibu matambiko yake, nitaharibu, nitaharibu, nitaharibu maji ya maiti. Kwa wake wa pili huwa anatumia maji ya maiti kuwatisha waume za watu. Unajua maji ya maiti yanavyotisha. Kwa anajimwagia yale maji. Kwa mume unashangaa akili zote ziko kwa nani? Hakumbuki tabu ya mke wa kwanza, hakumbuki jinsi alivyoenyeka na mke. Kwa hiyo utakuta hata watoto wa mke wa pili ndio wanafaidi vitu vya nani? Vya baba mpumbavu aliyekamatwa na mke wa kambo. Tunaita mke wa kambo au mke wa kambo au mama wa kambo, utajua mwenyewe. Weka jina, lakini unatakiwa ujue yule mwenye nafasi ya pili. Afadhali mke wa pili awe ameokoka kuliko mke wa pili awe ni shetani ambaye anashinda kwa waganga. Hapo ni shida. Na wanaacha urithi ambao hata yeye huyo mke akifa watoto wanaendelea kufuatilia ile familia nyingine. You have to know that. Kwa matatizo ya familia nyingi ambazo tuko nazo, Bwana amenishuhudia, yanasababishwa na mama wa kambo. Mama wa kambo amefanya vita na ndio ambaye pia anaweza akashambulia hata kiongozi wako wa kiroho. Lakini mimi sio Yohana Mbatizaji ninayekatwa kichwa. Mimi ni Yohana Mbatizaji ambaye ukija kunikata kichwa na kukata wewe. Herodia alikuwa mke wa nani wa pili? Mama wa kambo. Alipotabiriwa kweli hakukubali, akasema ninaenda kukata nini? Kichwa cha nabii. Mimi uje. Mimi uje, huyu nabii nimekataa. Mimi hamna kukata kichwa. Na sasa Bwana sitakata kichwa na mama wa kambo. Yaani nikimtabiria mama yako wa kambo kwamba anakuloga, atume manyanga yake, yatamrudia mwenyewe. Iwe ni maji ya mauti, iwe ni kichwa cha fisi, iwe ni nani, kitamrudia mwenyewe. Hata kama ana meno ya wazee yatamrudia mwenyewe. Sema fire. Leo ninadili na mama wa kambo, yuko somewhere, yuko sehemu fulani, namuona.
Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Atandikwa sawa sawa. Sema anapigwa sawa sawa. Anaporomoshwa kama Lucifer alivyoporomoshwa mbinguni. Ataporomoshwa kwenye familia yangu, ataporomoshwa kwa baba yangu, ataporomoshwa kwa mume wangu, ataporomoshwa kwa kaka yangu, ataporomoshwa kwa shemeji yako. Kama yupo mama wa kambo anafanya vitu vya kipepo, anaenda kuporomoshwa. Na muona simba wa kabila la Yuda anaingilia kati leo kwa jina la Yesu Kristo, anapiga piga kambi ya kichawi ya mama wa kambo, inapigwa pigwa, inaharibiwa, inaporomoshwa mpaka kuzimu atajua Bwana anakupigania kwa jina lipitalo majina yote. Ile madhabahu iliyotesa familia kwa muda mrefu leo inaenda kuangusha. Ninatabiri kwamba hali ya familia itarudi tena, hali ya familia itainuka tena, vitu vilivyoviua vitafufuka kwa jina lipitalo majina yote. Sema amen. Mama wa kambo huyu adui wa kwanza wa familia. Na unaona sasa Solomon mkubwa, baba yake alipoweza kuoa mke wa pili alimchukia sana. Imagine Solomon alivyo na umbo zuri, ukimwona tu ni handsome, ni mzuri sana mwanaume yule, lakini unaona alimwekea mdudu kwenye mkono, ukaanza kuchafuna mpaka wakaukata kabisa. Alitaka watoto wake ndio wawe wa maana. Solomon mkubwa asio wa maana, awe mlemavu maisha yake yote. Wewe unasema tu huyu ni mpenzi wa baba. Sikiliza, yule ni adui yenu, sio mpenzi wa baba. Yule atakufanya uje kuwa na jicho moja. Yule atakufanya uje kuwa na watoto lemavu. Yule unashangaa unazaa mtoto ana kichwa kikubwa mno, kumbe kuna kamwanamke kapili kanaloga watoto wako, hata waume mume wako akiona asiwe na hamu na familia yako. Lakini leo ninaona roho ya unabii iko juu yangu. Bwana anasema nitamtuma Elia, naye atawarudisha watoto kwa baba yao na baba kwa watoto, nisije nikaipiga dunia kwa laana. Anarudi Bwana anasema nitadili na mama wa kambo mahali alipojificha kwa jina la Yesu Kristo hai. Mama wa kambo na manyanga yake. Oh, ninaona malaika anakwenda, atakwenda na kwako. Ruhusu, sema nenda malaika, sema nenda, sema nenda, anza kutamka, sema nenda, nenda kwa mama wa kambo, mama wa kambo aliye kwa mjomba, aliye kwa baba yangu, aliye kwa kaka yangu, anayeharibu familia yetu, kwa jina lipitalo majina yote. Oh, yes, yes, yes. Tuma, tuma, tuma malaika wa vita, tuma, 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 tuma. Sema nenda malaika wa vita, na hukumu ya moto, hukumu ya moto ikaharibu uchawi wake, ikaharibu uchawi wake kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia upako ajabu. Huyo ni adui wa kwanza. Hawa hawana huruma kabisa, kwa sababu nature ya mwanamke ni wivu. Na wengine badala ya kusaidia mwenzake kulea watoto anaua watoto. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Why? Mchawi huruma zake ni ukatili wake. Yaani akikuonea huruma lazima afanyie katili. Familia nyingi sana zimeharibika kwa sababu ya mama wa kambo, mke wa pili. Nawaambia kweli, fuatilia ninachokisema utajua kweli huu ni unabii wa kweli. Adui wa pili wa familia ni mama mkwe au wakwe. Andika hivi hivyo, sema amen. Naye anaenda kupigwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Hii inatokea wapi? Inatokea pale ambapo uliolewa au umeoa mtu ambaye hakukubaliana na ndugu zake, wakasema tutaona. Sio kila mama mkwe ni mbaya, lakini wengine wanasema aha, hakutusikiliza, ataona. Wale waliosema tutaona, wale wanaofanya uchawi kule kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Leo watapigwa, leo wataangamizwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema leo wataangamizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wakwe ni hatari. Bwana ameniambia hao ni adui wa pili kwenye familia yote. Okay? Huwa wanafanya vitu vya kichawi. Leo tutawaleta mikononi mwa Bwana. Chochote walichokifanya kwa siri lazima kiharibiwe. Nasema lazima kiharibiwe kwa jina lipitalo majina yote. Adui wa tatu ni yule anaenda kwa waganga kwenye familia. Hata mtu akikwambia tumemwona mtu anayeua ndugu zetu ameenda kwa waganga, yule naye ni wa hatari.
Mtu yeyote andika, anayeenda kwa waganga kwenye familia yenu ni adui wa familia yenu. Ndio maana ukisoma Isaya 47 anasema ijapokuwa uganga wako ulikuwa mwingi mno. Kwenye nini? Kwenye familia. Wengi wanaoenda kwa waganga ndio wanasababisha nyota ziibiwe, kwa sababu waganga wana uwezo wa kuona mtu mwenye kipawa. Wanachukua yale maji, kama leo nitakavyokupa maji, wanaanza kusoma kwamba huyu angekusaidia wewe kuinuka. Unasemaje tuchukue nyota yake? Mganga anadili na ndugu zako. Mara chache ni majirani, mara chache mganga anadili na ndugu zako, kwa sababu uwezo wa wewe kuinuka mara nyingi unatokana na ndugu zako. Kwa kama maisha yenu kuna ulevi, kuna uasherati, kuna ugomvi, mashamba ya uziki, hakuna biashara inayofanyika, ujue kuna ndugu wanahusika na hivyo vitu. Kuna ndugu wamesababisha hayo matokeo. Na sio kila ndugu, ni wale ndugu wanaoenda kwa waganga. Nao hawakutaka, wanashurutishwa na roho ya kiganga kwamba ukitaka tukusaidie tuchukue kitu hiki kwa ndugu yako, awe kahaba, awe mlevi, asiwe na uchumi, awe tu ombaomba. Kwa yeye anaanza kwenda, maisha yake yanaenda vizuri, lakini amesemeshwa na mganga kwamba tuchukue hiki, hatajua. Yeye ataona tu ameanza kuwa na matatizo, lakini hatajua. Kwa tunakuhakikishia kabisa hakuna mtu atakayemjulisha. Leo utajua kwa jina la Yesu Kristo. Nasema leo utajua, awe mama mkubwa, awe baba mdogo, sijui nani, utajua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitajua. Hakuna kitakachofichwa. Huyo ni adui wa tatu. Mtu anaenda kwa nini? Kwa waganga. Sema kwa jina la Yesu, leo nitajua na ninamnasa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Huyo wa kwanza, huyo sio mchawi, ila ni adui yako kwa sababu ameenda kwa mganga. Kwa mganga anapata nafasi ya kufanya uchawi juu yenu kwa sababu kuna mtu ana uhalali wa kuleta ule uchawi, maana ni ndugu yenu. Kisheria ulimwengu wa roho, anayeweza kuharibu ni yule aliye na damu yako. Hiyo ni sheria ya kwanza ya uharibifu. Ndio maana Yesu alisema katika Mathayo 10:34, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa nini kuna uadui kwenye familia? Sio kwamba ndugu zako wanakuchukia, hapana, ila kwa sababu wakienda kwa shetani, shetani ni rahisi kuingiza mambo ya uharibifu, mambo mabaya. Wao wana haki ya kuauthorize, wana haki ya kuhalalisha kimamlaka kwamba ndugu yangu mfanyie chochote, au ni miungu. Waganga wanatumia miungu sio Mungu wa kweli. Ndio maana wanafanya uharibifu wa familia. Leo hii unaweza washangaa, hakuna labda ndugu anaenda kwa waganga. Kuna watu walienda miaka iliyopita 10 au 20 au 30 iliyopita, lakini ile nguvu bado inafuatilia, inaendelea kusukuma matokeo fulani ya maisha. Mungu leo akate kamba mbaya inayowafuta kiganga, na kwa sababu ya mpumbavu fulani alienda kwa mganga. Bwana awarehemu na aachilie neema ya huruma zake, ageuze uteka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lipitalo majina yote. Sema amen. Huyo ni adui wa tatu. Ukisoma Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5. My God, my Lord, I'm burning today. Angalia hapa, muda sikataisha. Wakati huo kulikuwa na watu ambao wana vitu vya kiganga. Yakobo alitaka maisha yake yawe vizuri sana, akawakusanya akawaambia, leteni vitu vya miungu mingine. Ni muhimu sasa, ukisikia kuna ndugu ana vitu vya kiganga, waambie leta hivi vitu. Otherwise msipoleta, nabii wetu amesema mtaangamia na hivyo vitu. Sema amina. Kawatangazie ndugu zako wataangamia na hivyo vitu. Bwana aliniambia nenda kanda ya ziwa tena. Yaani nimekuja Mwanza lakini ananiambia nenda tena. Yaani Bwana amenituma tena, kama Musa ambavyo alienda Misri akatumwa tena. Nimetumwa tena kanda ya ziwa, ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Uganga unaotesa familia lazima upigwe na upigwe mpaka upigwe, kama waganga wa Misri walivyopigwa na Musa, wakamezwa mezwa na majoka yao, hata nguvu zao zisionekane tena, hazitaonekana tena. Mungu ambaye niko ambaye niko aliyetokea wakati wa Musa, hata sasa yupo katika jina la Yesu Kristo. Atafanya hukumu juu ya miungu, juu ya uganga na juu ya uchawi katika jina la Yesu. Japokuwa uganga wao ni Mungu ino, Na mchawi na uchawi wao ni mwingi mno, hawataweza kusimama katika shauri la uovu wao, hata hawataweza kusimama katika madhabahu zao, hawataweza kusimama kuroga tena, hawataweza kusimama kuita majina ya familia yenu, hawataweza kusimama katika jina lipitalo majina yote. Sema amina, sema amina, sema amen. Hallelujah. Adui watatu anayetumia uganga kwenye familia, utasoma huko nyumbani au wapi. Anayetumia uchawi ni adui wa nne. Kuna watu ni wachawi kwenye familia. Hawa ni maadui wanne wa familia yoyote. Na hata kama umjui, unatakiwa uombe hivi kuanzia sasa hivi, sio nyumbani, kuanzia sasa hivi, kwamba Baba, kama ambavyo unatujua, unawajua na maadui zetu, unamjua mchawi anayesababisha tuwe tunaenyeka namna hii, tuwe tuna matumbo ya kansa, tuwe tuna madeni, tuwe tunachoka kulima, tunachoka kufanya kazi, tuwe tu tuko mjini hakuna shughuli inayoeleweka, tuwe tuna wazazi ambao hawana kipato. Yupo mchawi unamjua, e Baba, kama ulivyosema mchawi asiishi, na huyu unamleta sawa sawa na neno ulilompa mtumishi wako. Maana umesema katika Yeremia 18:18, nabii hatakosa neno. Amelipata neno kwa ajili ya familia yetu. Amesema ya kwamba adui wa nne ni mchawi kwenye familia. Yule mchawi aliyejipa kiti cha enzi akatukalia kiuchumi, akatukalia kiafya, akatukalia kimaelewano, hatuelewani, akatukalia kimipango, hakuna mpango naenda, ametukalia kiroho, hatuinuki mpaka usiku kuomba. Mimi ninamkusanya huyo mchawi kama ambavyo Elia aliwakusanya makuhani wa Baali, na mkusanya na mkusanya kwa jina lipitalo majina yote. Sema amina, sema amina. Oh. Sasa roho ya maombi, ujue hapa ni simba. Simba wa kabila la Yuda yuko kazini leo. Sema amina. Mwambie mwenzako Yesu yupo kazini leo. Sema Yesu yupo kazini leo. Shai kura masatapa. Hawa ni watu wanaotumia uchawi. Ukisoma Wafalme wa Pili 9 mstari wa 22 mpaka 24, alikuwepo Yezebeli. Aliangamiza familia ya Ahabu kwa sababu ya uchawi wake. Na unaona sehemu yoyote ambao hamumshughulikii mchawi, mnaangamia pamoja na yule mchawi, kwa sababu Mungu anapiga mapigo ya wote wasiomwangamiza mchawi. Ngoja nikwambie, Kutoka 22:18 anasema usimwache mchawi kuishi. Kwa ukimwacha kuishi unaangamia pamoja naye. Sema sitamwacha. Amenuna. Amenuna, unamwona ulimwengu leo amenuna. Mwambie sitamwacha, sitamwacha, sitamwacha. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu sitamwacha. Sema leo na kulocate kwenye madhabahu yako nakuja na moto. Moto wa hukumu wa kuangamia kwako. Moto wa hukumu wa kuangamia kwako. Moto wa hukumu wa kuangamia kwako. Mchawi wa familia unayekaribisha machawi kwenye ujirani, machawi kwenye kanisa, machawi kwenye biashara zangu. Amen. Hii ni siri ya mchawi wa nini? Wa familia. Ndiye anayekaribisha wachawi majirani unapoishi. Ndiye anayekaribisha wachawi kwenye kazi. Ndiye anayekaribisha. Yeye ndiyo mlango wa wachawi wengine kuja kukuroga. Sijui unapata hayo maarifa. Kwa nini hatari sana mchawi wenye familia? Kwa sababu ya damu, damu. Hata kama haishi na wewe, yuko Singida, yuko Molo, yuko Songea, mahali popote anapokuwepo, yuko karibu na wewe, as long uchawi hauna umbali. Ulimwengu wa leo, there is no distance. Ndio maana hata nikimwambia ndugu yako aliye mbali, usiwe na mashaka kabisa, kwa sababu ni nguvu ya ulimwengu wa leo, haina umbali. Kama ambavyo nikisimama hapa unaguswa kule, vivyo hivyo, sio kwamba hapa ni karibu. Hapana. Hata mtu awe wapi, Butiama, hata mtu awe Benako, ana uwezo wa kuguswa vile vile. Nasema sasa hivi wachawi wataguswa kwa jina la Yesu. Sema acha waguswe mpaka wameachia mafanikio yetu. Sema nipo kwenye nyumba ya kinabii, Mungu atanifanikisha pasipo uganga wala uchawi. Nakataa kutegemea uganga wala uchawi, namtegemea Mungu aliyeniumba, aliyemwaga damu yake akanifia akafufuka. Ninajua kwa kupigwa kwake uchumi utapona, kwa kupigwa kwake kipato Kitapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Power. Adui wa tano. Amen. Ni mpenzi wa zamani. Sema mpenzi wa zamani. Wengine wanaita X-Men. X-Men. X-Men ni wale unusual people. Kama Mabena Elohim, ma-Avatar. But siongelei hapa X-Men, naongelea Maniacs. Maniacs hivyo hivyo. Unasema maana yake ni Gero X, sio X Gero. Hawa wapenzi wa zamani wachache walihusiana wewe kwa upendo, wengi walihusiana wewe kichawi. Kwa wanaanza kumfuatilia mtu ameshapata ndoa au amepata nini, mume au mke, wanaanza kuita ile familia sasa kichawi. Hawa ni maadui wengine ambao Bwana ameniambia wapo kwenye familia za watu. Sema amen. Kwa hata kama huwajui wapenzi wa mwenzako, una mamlaka tu ya kusema kila aliyehusiana na mwenzangu, anayeharibu familia yetu, anayetusoma kichawi, ninamwangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema haleluya. Mpenzi wa nini? Wa zamani. Ipo kwenye Hosea 2:7. Sema the old is good. Cha zamani ni kizuri. Ndio kauli ya shetani kwamba cha zamani ni kizuri. Kikumbuke, utafaidi tena. Hosea 4:2. Hosea 2:7. Naye atawafuata wapenzi wake. Hajasema wake zake au waume zake. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata. Sema atawafuata, atamfuata mume wangu, lakini hatampata. Sema haleluya. Sema haleluya. Atamfuata mke wangu, hatampata. Atamfuata mdogo wangu, hatampata. Atamfuata dada yangu, hatampata. Yule mpenzi wa zamani kwenye familia anayetaka kuvuruga mpango wa Mungu, atamfuata, hatampata. Anza kutabiri, sema atamfuata, hatampata, atamfuata, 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 atampata, hatampata. Kataa, kataa. Yes, yes, yes. Maneno hayo ni roho tena yana nguvu. Na iachilie ulimwengu ya roho. Yaachilie, yaachilie, yaachilie. Mwambie watafuata, hawatam. Haleluya. Nitakwenda nikamrudie mume wangu. Sema haleluya. Wa kwanza. Nitakwenda nimrudie mke wangu wa kwanza. Sema haleluya. Lijamaa litapata akili ya kurudi kwenye familia. Nitakwenda. Yaani limume litaingiwa na akili ya kwamba kuoga kwangu wa zamani, kahaba anaoga huko anachukua fedha kwenye mfuko, na kupaka kwangu mafuta kwa zamani haikuwa ina pressure, sasa hivi nina mapresha. Nataka mke wangu wa kwanza, mume wangu wa kwanza ambaye nilikuwa naishi, hata kama hajichubui kama huyu, sio mzungu poli kama huyu, ninataka nirudi. Hata kama yeye ni black man, mke wangu ni black man, nitarudi kwa black man kwa jina la Yesu Kristo. Atapata akili ya kwamba Mungu alimpa yule wa kwanza ndiye anayemfaa kuliko wengine. Wengine wote ni nguruwe, wengine wote ni nyumbu za kwenda jehanamu. Pokea neema, akapata akili kwa jina lipitalo majina yote. Oh, mpango wa Mungu unarejea kwenye familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Shabarabos. Hili ni neno anasema Roho. Kama ulikuwa na mume amekimbia, watoto watarejea. Sema amen. Lakini namuona mpumbavu mmoja anasema mimi simtaki yule, ana sura mbaya. Yes, hata kama ana sura mbaya, nani atalea huyo mtoto? Hata kama umepata kichakabobu fulani hapa mjini, kisharobaro umekipata, ila mume wako ndio atafaa mtoto huyo. Sema amen.
Hakuna kukimbia mpango wa Bwana. Mgeukie mwenzako mwambie hakuna kukimbia mpango wa Bwana. Rudi kwenye mpango wa Yesu. Rudi kwenye mpango wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Shut up. Adui wa sita kuolewa na mtu au kuoa mtu wa imani nyingine. Huyo ni adui wa sita wa familia. Mungu alionya tangu mwanzo. Sawa, wewe ni Mkristo, oa Mkristo, achana na dini zingine. Upo kwenye matatizo makubwa unapooa mtu wa imani nyingine. Hutamlaumu Mungu kwa namna yote. Ni Mkristo, oa ana na Mkristo mwingine. Unapopata mtu wa imani nyingine, ngoja nikwambie, miungu ya ile imani itaendelea na watoto wako miaka yote. Hata wewe umeokoka, haitajali wokovu, itashambulia tu. Na tunahitaji sasa tuombe ukombozi. Kama kuna mtu mwenye familia ameoa mtu wa imani nyingine, ukoo ule umeingiliwa. Kama hamtegemei kuwa na nyoka wa kiroho, watakuwepo. Mungu alionya sana hicho kitu katika Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza. Tusome hilo kwa sababu ni la maana. Nakimbia na muda, hatutachelewa. Wafalme wa Kwanza 11. Adui wa sita wa familia ni mtu wa imani nyingine. Sema Yesu nisaidie. Mtu wa imani nyingine, adui wa sita wa familia. Asante Bwana kwa ujumbe huo. Nguvu zako ziko mahali hapa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya pekee. Asante Mwokozi. Lapa ata askuleita yendo ropaya sivanash. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, manake wa imani nyingine, pamoja na binti yake Farao. Binti Farao alikuwa na imani ya Osiris, miungu mibaya sana ambayo ilikimbilia miaka 1800 ya Uingereza, Osiris na Isis, miungu mibaya sana ambayo ilishindana na Musa wakati ule. Ni kati ya mapepo yenye nguvu duniani, yenye uwezo mkubwa sana. Kwenye movie nyingi ambazo sasa hivi watu wanapenda ndio wanaangalia hizo super power zipo kwenye movie nyingi, na nitakueleza pia lengo la hizo movie. Lakini twende ujue kwamba alichukua watu wa imani nyingine, wanawake wa Moabu. Wa Moabu hawa walikuwa na Waamon wanaabudu miungu yenye nguvu sana. Hii miungu ni mungu mke. Miungu mke inaabudiwa kwenye jua na mwezi. Miungu mke inaitwa Maashtoreth, miungu yenye nguvu sana ambayo kwenye mji wowote watu wanatoa makafara kwa waganga kwa ajili ya mungu mke. Huyu anapenda makafara na uwaji. Ndio utakuta vifo vya ajabu ajabu. Sasa Sulemani aliwachukua hawa, yeye anajua wapenzi kwamba hawa huyu ni mfupi ila ni ana umbo la gitaa. Kumbe sio umbo la gitaa. Hata ukimpata mpenzi ana umbo la gitaa. Umeliwahi kuona gitaa lilivyokaa vizuri? Au tukuletee ulione? Leta gitaa hapa watu walione. Sema amina. Hata ukimpata mtu ana umbo la gitaa ila ni imani nyingine, kimbia kuliko bajaji inavyokimbiza mtu kuelekea nani Nyegezi. Unanielewa ninachosema? Kimbia kwa mbio zako, jiponye nafsi yako. So aliwapata watu wa imani nyingine, wa Amon na wa Edom, wa Sidon, wa Hiti, mataifa Bwana ambaye aliwaambia wana Israeli msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu na kuifuata miungu yao. Sikiliza, shida ya imani nyingine ni kwamba wana nguvu ya kumfanya mlokole, okay, awe kwenye imani zao. Kwa unasema hata nigeuza ni mpenzi tu. Sikiliza, au ni miungu inakuwa ndani yako. Unasema maana yake nini? Ndio habari ya mjini leo, kwamba angalia una mpenzi wa aina gani, ni mtu wa imani nyingine. Sasa unaona unasifia ukiona wimbo ulio bora. Kama usome utaki kusoma Biblia, nenda kafungue wimbo ulio bora. Amewasifia wapenzi wake, lakini angalia habari ya sema haleluya. Wewe unaliangalia hapo ili usipoteze Point, adui wa sita kwenye familia. So tunamaliza kwa kusema hivi, akaoa watu ambao Mungu aliwaambia wasiingie kwao na wataifuata, watageuza mioyo yao. Mstari wa 4 anasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akafuata Ashtoreth mungu mke wa Sidon, Milkom, chukizo la Amon. Sulemani akafanya yaliyo mabaya. Kwa hata kama hauna mpango wa kufanya yaliyo mabaya, utakuta wewe na kizazi chako mnafanya yaliyo mabaya. Ndio shida ya kuoana na watu wa imani nyingine. Mshike ili usijifanye huna masikio. Afadhali uwe na masikio hata kama ni madogo, ile yasikie. Adui wa saba ni mzaliwa wa kwanza. Kama mzaliwa wa kwanza hamjui Mungu, yule ni adui yenu. Kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni mlango. Kama hujashikwa na Bwana, unampitisha shetani kwenye familia. Ndio maana Mungu alikuwa na uadui na wazaliwa wa kwanza wa Misri, maana walikuwa wameshikwa na miungu mingine. Ukisoma katika Kutoka 12 anasema ya kwamba nitahukumu miungu ya Misri. Alihukumuje? Kwa kuua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri alikuwa adui wa wana Israeli. Kama kaka yako ni mzaliwa wa kwanza na hamjui Mungu, yule ndiye adui yenu. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza hata asipokuwa mchawi ndiye anayepitisha mapepo na mizimu. Inaingia kuwashughulikia watu kwenye familia, kwa sababu yeye ulimwengu wa leo ni mlango. Sema haleluya. Ninaamuru sasa. Ninaamuru sasa Roho aje akuguse. Nyanyua mkono wako juu kwa ajili ya familia yenu. Siku hii Bwana ameifanya kubwa. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. Upo tayari kabisa? Sema Bwana Yesu, maadui saba wa familia na waleta mikononi mwako, kafanye kitu. Nisikilize. Paul, kuna mwanamke aliwahi kuolewa, anatumia uchawi kutafuta, ila anajifanya kama hakuwahi kuolewa, lakini alikuwa mke wa mtu, anatafuta kama kushika nafsi. Lakini unajua kule ulitaka uanze uchungaji, ila mtu uliyetaka uanze naye uchungaji akakimbia. Sijui ni uchungaji ni huduma, I don't know. Nisikilize, unijibu haraka, weka mic, kwa sababu naiona roho ya unabii. Ni kama mtu anakuita tutumike alafu akakimbia.
Amina.
Ni kweli?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eleza.
Kuna binti ambaye
alitaka kutumika na wewe.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lakini namuona mwanamke anawinda utumishi ulio nao. It's like mtu ambaye anatumia nguvu za giza. Hata ukitaka kumwacha unajikuta unamkumbuka. Unajikuta yani ni kama mtu ambaye amekamata kitu fulani kwenye nafsi yako.
Ndio, nimesema ni kweli.
Eh?
Nimesema ni kweli.
Ni kweli. Sasa tusiwe na story nyingi. Nenda kwenye red carpet. Wewe wa kamera unaweza ukasogea kidogo huko kwenye madhabahu. Sogea hapa. Angalia mambo yako isije ikaleta nyota kwenye mtandao, kwa sababu zile nyota tuzihitaji. Kwa nini leo? Why today? Why today? Mwenyewe fanya hivi. Kuna kitu kinatoka kifuani, umewekewa kitu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Aha. Sawa, sawa kabisa. Ndio hivyo tumeanza uganga wetu wa siku ya leo. Sema amina. Waganga waje washuhudie wamuone mganga Yesu. Hey. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Yesu ni tabibu wa kweli. Yesu ni mganga wa kweli. Tena tena tena. Kuna guess what?
Kaka yake anamzuia, sijui kama ana kaka, lakini naona kuna watu wenye ukoo, mambo yanayotokea. Toa vitu vyake, achia nyota yake. Na wewe mwanamke, na nyunyiza damu, agano la kukamata moyo utaweza. Safari hii aende kwenye mpango wa Mungu. Toa, toa ulichokiweka kifuani. Toa, toa haraka, toa haraka, toa, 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 toa. Sasa kwa kamera namuona yuko mbali sana, labda anazichukua ndoo na miguu ile, lakini sidhani kama kule kichwa kinaonekana. Kama kamera ni ya gharama, sijui kinachoendelea, lakini mnyanyue, mnyanyue, shika kifua tena. Kuna mtu anaitwa Baba Le, Baba Le, naona baba afu Elo, baba naona Elo, yuko wapi? Naona baba, naona Elo, kwamba nitaifyeka hii familia. Kama unamfahamu Agnes, yuko kwenye familia yenu, fanya haraka sana. Lakini namuona mtu anaanzia na I, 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 anaanzia na I. Okay? Gari inataka kupita juu yake. Sawa.
Agnes ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndio baba.
Sasa sogea hapa. Amemjua Yesu? Wewe umewahi olewa na Muislamu?
Hamna baba, nimeshawahi kushiriki na Muislamu.
Umewahi kushiriki? Ushirika? Mbona watu wanacheka? Ule ni ushirika, ila hatuutolei ufafanuzi. Tunaishia hapo, hatuutolei ufafanuzi, ila amewahi kushiriki. Kwa ukicheka tutakujia wewe. Wewe umeshiriki na nani? Mambo ya kinabii yako open. La pasiva na mashaka. Ndio,
nimekuja kwa jina la Baba L.
Ndio.
Mimi Baba Light.
Aha. Sasa uliota uko uchi?
Hapana.
Hujawahi ota uko uchi?
Sijawahi.
Nani kwenye familia ameota yuko uchi? Mke wako yuko wapi? Ngoja nikwambie, uliwahi kamata uko uchi?
Hapana.
Uliwahi ongea na mtu ukiwa uchi?
Hapana.
Usibishe.
Nisaidie baba.
Kuna mtu alikupigia simu ukiwa uchi? Kuna mazingira naona ya uchi.
Sikumbuki baba, nisaidie.
Haya basi, kama ukumbuki hilo jambo linakuja.
Nisaidie baba.
Ni afadhali ingetokea kuliko likatokea.
Nisaidie baba.
Hebu mpe mke wake.
Nishawahi kuona picha ametumia ya uchi.
Aha, picha ya uchi. Mbona sasa haweki wazi? Umewahi tumiwa picha ya uchi? Aseme yeye.
Kama picha ni zamani.
Umewahi tumiwa picha ya uchi? Yoyote?
Zamani nilitumiwa zamani.
Zamani za kale. Watu wanakimbia zamani, lakini umewahi tumiwa picha ya uchi?
Ndio, nimewahi kutumiwa.
Sasa Roho Mungu anasema kuna walakini. Unaona yule anafunguliwa pale. Sema Agnes, achia familia yetu.
Achia familia yetu.
Hatutakuwa na matumbo ya kuua watoto.
Hatutakuwa na Ya kuua watoto.
Tena.
Agnes, achia familia yetu. Hatutakuwa na matumbo ya kuua watoto.
Angalia nguvu za Mungu zinapita kwenye mkono wangu. Kuna mtu ameshikwa mkono na jini. Jini anaitwa kama Aziz. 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 Jini anaitwa kama Aziz. Huyo jini ana nywele nyingi sana. Kuna mtu ameshikwa mkono na jini na huwa anapelekwa makaburini. Sababu muda haututoshi.
Haraka sana. Nguvu iliyo ndani ya kiuno chako, nguvu iliyo ndani ya kiuno inayounganika na nguvu ya makaburi. Sasa hivi isikie sauti ya kinabii. Wewe nguvu ya majini uliye ndani ya kiuno, sikia sauti hii, achia hicho kiuno. Hutamzalisha ashindwe kuzaa, hutakaa naye ashindwe kuwa mwanamke wa kawaida. Wewe jini uliye ndani ya kiuno, jini uliye ndani ya kiuno, jini uliye ndani ya kiuno, haraka sana, haraka sana, haraka sana, haraka sana. Leo hutasalia. Jini uliye ndani ya kiuno, ndani ya kiuno, ndani ya kiuno, ndani ya kiuno, mlete hapa. Jini uliye ndani ya kiuno, haraka sana. Jini ya mjini watatoka kwenye ufalme wa giza, wataingia kwenye ufalme wa nguvu za Mungu, kwenye ufalme wa nguvu za Mungu. Nyanyua mkono wako juu. Nataka nilimalize hili jini, nataka nilimalize hili jini. Aha, namwona mtu amechorwa X pajani, kuna mstari juu ya mstari kwenye paja lake, kuna mstari juu ya mstari. It's like ni kama mtu aliyeungua, lakini mistari ya ajabu ajabu. Kuna mstari juu ya mstari. Please, mchoro wowote ulio kwenye paja unaokuunganisha na nguvu za giza, mchoro wowote ulio kwenye paja, mahali popote ulipokaa, napeleka malaika, kwa kuwa hizi alama wanazitumia wachawi kuleta mabaya ndani ya mtu. Alama iliyo kwenye paja lako mahali popote ulipo, malaika aje aichome moto, na huyo pepo aliyekaa kupitia hiyo alama aage na kuondoka katika jina la Yesu. Mikosi itakufa kuanzia sasa, kuanzia sasa mikosi itakufa kwa jina la Yesu. Nao utaanza kuvuta baraka, utavuta matatizo, utavuta matatizo mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Alama kwenye paja inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto kwa jina la Yesu Kristo. Inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto. Yes, kuna mtu anang'olewa nywele na wachawi za sehemu za siri, na wamefanya agano muda mrefu, imepita miaka 6 sasa. Kuna nywele ziliondoka sehemu za siri. Please, kuna agano naliona la siri la ajabu sana, linaondoka sasa hivi, sasa hivi. Agano hilo halitakuwepo tena. Please, halitakuwepo. Ni mwanamke mzee, ni mwanamke mzee alikufanyia hicho kitu. Mahali ulipo, nguvu za Mungu zikuingie na uzazi wako uachiwe. Nasema uzazi wako uachiwe. Nasema uzazi wako uachiwe kwa jina la Yesu Kristo. Uachiwe, uachiwe. Uachiwe. Peleka mic please, mom amesimama. Hao watu wamesimama sasa. Sogeza pale. In the mighty name of Jesus Christ. Na mwaga damu ya Yesu kwenye kila hazina ya fedha iliyokamatwa. Ramadhani. Nani ana baba? Panga linakusumbua. Umewahi fukuzwa na baba na panga au wewe umemfukuza baba?
Baba ndio alikatwa panga na kakangu naye.
Alikatwa panga.
Ndio.
Kuna panga linamsubiri.
Saidia baba.
Ripo shata paraba. Ndio mambo ya kinabii. My God, my. Geuka, sogea hapa sasa kwenye nuru ya media. Hii media inaitwa mbinguni duniani. Yaani mbingu zinashuka kwenye dunia yako. Piga makofi kwa Yesu. Kuna roho ya ugomvi inatafuta mauti kwenye hii familia. Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo aliyeshika panga kuanzia Ramadhani mpaka wengine waliopangiwa vifo vya magomvi, vifo kwa jina la Yesu, msaidie yule kule. In the mighty name of Jesus Christ. Napeleka moto, napeleka moto, moto media, achia hiyo familia, achia familia hiyo, achia familia hiyo. Wewe pepo uliyekaa kama kisu kwenye hiyo familia, uliyekaa kama kisu, uliyekaa kama kisu, unaiacha sasa, unaiacha sasa. Na Kiramanda braposo. Weka mic, hao wengine wamesimama nini? Wamesimama nini? Wana shida gani? Haraka.
Baba, umesema
Namuona mtu amefungwa, mvua inanyesha. Babu yake alikuwa anahusika na mvua za kichawi. Jina lako linaanza na J, ulimwengu wa roho. J. Mnatokea maeneo yenye miti na mvua huwa zinanyesha nyingi. Israeli ni kama sijui ni taarifa sana. Umetokea hayo maeneo na yataja kwa wazi kabisa.
Ni baba.
Ni wewe.
Ndiyo baba, wakati tupo wadogo.
John yuko wapi? John. John yuko wapi? John yuko wapi? Roho Mungu anaita John. John yuko wapi? Hakuna John anayetokea kana nani kule Musoma? John? John. Au anaitwa Yohana? Yohana si ndio John? Eh? Yuko wapi? Fanya haraka sana. Fanya haraka. Hakuna ndugu yako mganga mu John? John?
Yupo babu yangu Kizama.
Eh?
Babu Kizama.
Mwingine weka mwingine mpaka nimpate.
Babu mimi naitwa Yohana.
Eh? Hauna ndugu mganga?
Naitwa Yohana. Hapana.
Hauna? Hebu ita sema John.
John.
Na ni wewe mwenyewe.
John.
Unakataa lakini ni wewe.
John.
Kuna uganga kwa wa mvua.
John.
Yale mashimo yaliyomkamata, yale mashimo yaliyomkamata, roho ile ya kiganga, roho ile ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo, acha nafsi yake, acha uchumi wake, acha familia yake, acha kwa jina la Yesu Kristo, utamtumia, utamtumia kwa jina la Yesu Kristo, ila masatapa, utamtumia, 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 ulimficha, umempofusha, umemtega, umemnasa, leo unamwachia. Leo kwa jina la Yesu Kristo. Vitu ni ulimwengu wa roho, vitu ni ulimwengu wa roho. Weka makofi kwa Bwana Yesu. Rapa shatapa. Ribo shina mama. Yanda raba baba. Sasa upako mkubwa unashuka.
Baba, umesema jina la Agi. Agi ni binti.
Mungu aliye hai. Maji mahali utakapofika popote, kama ambavyo maji aliondoa ukoma wa Naamani, kaondoe matatizo ya familia. Nimetaja maadui 7 na Naamani alijichovya mara 7. Kila adui aliyeharibu uchumi, afya, tabia, maelewano, urithi, baraka, mafanikio, maendeleo, mipango, maono, maji, nenda na kuingizia nguvu ya upako sio kawaida. Nenda kaifanye kazi ya Bwana pasipo kushindwa na chochote, kama ambavyo Mungu ashinda. Kapenye kila kwenye matambiko, karibu kila madhabahu inawaunganisha watu na matatizo yao, kwa jina la Yesu Kristo lai. Amen. Muda umekimbia, simama mahali ulipo. Chukua sadaka yako ya kuunganisha na madhabahu. Unapochukua sadaka, weka hapa, alafu aje Simon, kwa sababu upo katika roho vizuri sana. Chukua maji, utaona mwekea mtu. Akishatoa sadaka yake, mwekee maji haya. Chukua chombo cha kuwekewa maji. Kama hauna chombo, mimi nitakunyunyizia hayo maji yaende na mwili wako, lakini ni vizuri sana ukafanya. Kuna kibali na mvuto Bwana alichoniambia. Kuna ulinzi wa biashara yako, ulinzi wa familia na mvuto. Mimshak, Mungu ame mvuto wa baraka kwa watu wangu, mvuto wa kibali, mvuto wa mafanikio. Pokea neema sasa, maajabu yaende. Hakikisha unachukua haya maji ili Yesu atukuzwe, na kuhakikisha kabisa kuna miujiza sio kwa hii. Naomba viongozi msaidiane hapa. Watu wa media mkate kwanza. Kata kwanza kazi yenu. Viongozi msaidiane.